Kwenye fasli ya kurukuu tumesoma katika nyuma huku, katika nguzo za swala moja ni rukuu, na kila kitu kina faradhi yake na suna zake, na zote zatakazidhibitiwe. Wayusannu fi rukui maddu dhahri wal unuqi, unyoshe maungo yako. Okay. Manake lao waeka kitu kisiteremke, ikiwa ni mgonjwa ale masala mengine. Wanasbu saqaihi wa fakhidhaihi, na ile miundi yako tansib umnino uzishike, wa fakhidhaihi wa akhdhu rukbataihi biyadaihi, na ushike maguu yako mawili kwa mikono yako miwili. Wa tafriqi alasabi'i wa akhdhu rukbataihi, utashika yale maondo yako, sio biyadaihi, kwa mikono yako miwili. Wa tafriqi alasabi'i, na hizi zanda zako zikundue. Wa tawjihuha lilqibla, na uzilekee kibula. Manake usifunge mikono namna hii kwenye uko kwenye kurukuu ukashika maneno, ataka uzishike yale. Wayaqulu subhana rabbiyal azima wa bihamdihi, useme subhana rabbiyal azima wa bihamdihi. Ilipoteremka aya sabbih isma rabbika fasabbih bismi rabbikal azim katika suratul Waqia, asema ijaluha fi salatikum, ijalieni katika swala yenu, asema subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Na ilipoteremka sabbih isma rabbikal a'la, akasema ijaluha fi sujudikum, ijalieni katika sujuda zenu mseme subhana rabbiyal a'la. Na ni sunna pia useme mara tatu afdal. Wayazidu almunfarid, ikiwa uko peke yako utazidisha. Wa imamu mahsurin, na imamu ambaye kwamba amshakubaliana na watu. Unajua kuna maimamu mshakubaliana, si wewe ujitolee tu, lazima wale watu wawe radhi. Watu ulete kunuti ndefu, watu umekubaliana nao watu, au kwa sababu wewe wataka? Si wewe utakavyo bwana. Wewe lazima utunge maimamu maamuma, lazima utunge maamuma. Wa imamu mahsurin radhu, ambao wameridhika. Utaleta nini? Allahumma laka rakatu. Hiyo dua utaileta kwenye rukuu. Umeswali peke yako au na watu ambao kwamba mmekubaliana, waweza kuleta Allahumma laka rakatu wa bika amantu wa laka aslamtu, kwako wewe nimerukuu na kwako wewe nimeamini na kwako wewe nimesajilimisha. Khasha laka sam'i, sam'i yangu na basari yangu na bongo langu, wa udhmi, na mishipa yangu yote, wamastaqallat bihi qadami, na nyayo zangu zilizothubutu, lillahi rabbil alamin. Dua ndefu tu kidogo tu, laini mbili. Tena hilo kwa kuwa umekubaliana na watu, sio wewe ulete dua ndefu. Na hiyo ndio rukuu, suna zake lazima tuzifadhili. Swala ni kitu kikubwa, wa innaha lakabira Ni kubwa sana, thawabu zake na siri zake ndefu sana. Na pale kwenye rukuu ni masala marefu. Ehe, wamwambia Mungu, Allahumma laka rakatu, mimi na rukuu kwa sababu yako wewe tu, wabika amantu walaka aslamtu, najisalimisha. Khasha laka sami wa basari wa mukhi wa azmi wa asabi wama staqallat bihi qadami lillahi rabbil alamin, wallahu wa rasuluhu alam.